E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mrimbwende wa kumuita Hamisa Mobetto, mzuri kweli kweli. Hapa ameweza kuandika ujumbe kwenye akaunti yake Instagram, na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana 2gether tuweze kuona huu ujumbe Hamisa Mobetto ameuandika na ana maana gani? Ujumbe ambao Hamisa Mobetto kaweza kuandika ameuandika akiwa na maana gani? Anasema Sura Yusuf, Sura Yusuf anasema is so beautiful. Sura Yusufu is so beautiful inatufundisha sisi kwamba wale watu ambao tuko nao karibu sana, wale watu ambao unawaamini sana, wale watu ambao unawakubali kinoma, ndio watu ambao wanaweza wakakusaliti wewe. Sura Yusufu inafundisha kwamba wale watu ambao upo nao karibu sana, wale watu ambao unawaamini sana, ndio watu ambao wanaweza kuja kukusaliti wewe na kukuumiza vibaya. Anasema broken hearts, siku zote mioyo iliyovunjika can be healed with love, kwamba inaweza ikaponywa kwa upendo. Mioyo iliyovunjika, mioyo iliyokata tamaa, mioyo iliyovurugwa inaweza ikaponywa kwa upendo. Na siku zote hakuna kitu rahisi ambacho kinakuja bila ugumu. Siku zote kitu kirahisi huja na ugumu. Unaona bwana, kwamba siku zote kitu rahisi huja na ugumu. Kwa mfano labda utajiri, siku zote ukishapata utajiri unaanza kuenjoy bata, au sio? Lakini before kupata huo utajiri kuna magumu ambayo uliyapitia. Ni kama ambavyo wakulima pia wakati wa mavuno na kuenjoy maisha wanaenjoy, lakini kipindi wanalima hayo mazao walihangaika sana. Kwao siku zote kitu rahisi huja na ugumu. Anasema kuwa mtu mwenye huzuni si sawa na mtu ambaye hana shukurani. Kuwa mtu mwenye huzuni si sawa na mtu ambaye asokuwa na shukurani. Anasema na watu siku zote ambao ni wavumilivu wa mambo, basi waga wana a beautiful endings, kwamba siku zote waga wana mwisho mzuri. Wale watu ambao wana uvumilivu siku zote waga wanakuwa na mwisho mzuri. Ni ujumbe ambao kaweza kuandika na amenukuu hapa ni Sura Yusuf, anasema ni is so beautiful kwa sababu inatufundisha kwamba watu ambao tunawaamini sana na kuwaweka karibu wanaweza kuja kukusaliti na kukuumiza moyo siku moja. Siku zote mioyo iliyovunjika, iliyosambaratika wage inaponywa na upendo. Vitu rahisi huja na ugumu, na kuwa mtu mwenye huzuni hauko sawa na mtu ambaye hana shukurani. Anasema na watu siku zote ambao ni wavumilivu basi waga wana mwisho mwema, beautiful endings. So huu ni ujumbe ambao Hamisa akaweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram, na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana 2gether tuweze kuona Hamisa Mobetto hapa anamaanisha nini. Hamisa Mobetto hapa kamlenga nani? Lakini nadhani ni ujumbe ambao unatufundisha kwamba siku zote tusiwaamini sana watu, kwa sababu wale watu ambao unawaamini wakija kukuumiza basi wage naumiza sana kwa sababu uliwaamini ukaweka moyoni, lakini kumbe wao hawako na wewe. Naona bwana. So yeah, huyu hapa akaja akasema anasemaje huyu? Anasema kwamba bila kusukumwa na media yoyote, bila kuwatukana wasanii wenzio, halafu bado upo juu kileleni. Nyie, Mungu sio Athumani kichaka. Naona bwana. So huyu hapa anasema Hamisa Mobetto nyota yake inazidi kwenda mbele, nyota yake inang'ara bila kuwatukana wasanii wenzie wala bila kufanya ma media tour kila siku, lakini yuko juu kileleni. Yakaja akasema yani Mungu ni mwema, kwa sababu kwamba hawamuwezi huyu binti kashatoboa, kwa sababu kwamba hivi ndugu wasanii hawaoni ama ni wivu, kwa sababu kwamba wanaona haya haswa. Anasema tena Wataanzia wapi? Maana ilikuwa kila mtu hataki kuonekana na Hamisa Mobetto karibu. Wamechunda kama miwa ya jana. Baby zao walai. Do. So by the way, huyu hapa anachokimaanisha ni kwamba Hamisa Mobetto alitengwa na wasanii wenzie, alitengwa na mastaa wenzie, kila mmoja akawa anakwepa kuonekana yupo karibu na Hamisa Mobetto. Sasa hivi ametoboa, sasa hivi si tena wa viwango vile, viwango vyake vimepanda juu. So huyu hapa anasema kwamba wamechunda kwa sababu Hamisa kashatoboa. Kwa sababu kwamba hakika Mungu atatenda, anatenda kwa wakati wake tusiotegemea. Yakaja akasema Mungu ni mwaminifu sana kwetu. Kwa sababu kwamba leo shepu imezidi jamani, leo shepu imezidi. Yakaja akasema kwamba nalala ila nikiamka nitazungumza kitu. Yakaja sasa kwamba inabidi upewe bendera taifa Hamisa Mobetto ili uipeperushe huko kwenye mataifa. Yakaja akasema jamani, Misa wangu, we love you so much mama. Haya team Misa, gongeni like hapa na mnifollow guys. Kwa sababu kwamba dada ni mzuri sana huyu jamani, uzuri wako mzuri wa sura mpaka akili. Mashallah, mashallah, Mwenyezi Mungu aendelee kwa kufungulia milango ya riziki inshallah. Yakasema kwamba Mwenyezi Mungu akujalie na upate zaidi. Yakaja akasema kwamba my sister, Mungu azidi kukulinda wewe pamoja na familia yako. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema sukari guru, akamwekea emoji za love. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mimi nampenda Hamisa Mobetto kila nitakapomuona jamani. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa wewe ni mzuri alafu mrembo sana. Huyu mwingine pia akaja akasemaje? Akamwekea ma emoji za makopa kama yote na nini. Huyu akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba umependeza sana my love. Huyu akaja akasema enjoy Hamisa wangu, enjoy Hamisa wangu. Dada enjoy. Kwa sababu kwamba anasemaje ende? Anasema kwamba and you are getting it. Huyu akaja akasema mrembo kama mrembo, role model wangu, she deserves better life. Endelea kuitangaza nchi yetu mrembo, wewe ni mzuri sana. Kwa sababu kwamba anakupenda bure mrembo wa taifa Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema yes baby, we love you so much. Huyu akaja akasema kwamba sisi kama mashabiki zako Hamisa Mobetto tunaomba utakaporudi basi uje na Rick Ross Bongo. Mpaka sasa hivi Hamisa bado hajaonesha kama ameshakutana na Rick Ross au lo. Lakini yupo huko Marekani ana enjoy, anakula maisha, anafurahi kweli kweli, bila shaka, bila wasiwasi. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasema yes baby and we love you so much. Huyu akaja akasema pia kwamba anakupenda sana bure mrembo. Huyu akaja akasema dada mzuri sana huyu jamani, utadhani kajiumba mwenyewe. So ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.